Na vigogo. Wewe Mungu amekubariki na miguu yako. Sema haleluya. Pigia Bwana wetu Yesu makofi kwa hali ya juu. Tupigie wageni wetu. Jiappreciate wewe mwenyewe kuwa katika hii madhabahu. Maana hii madhabahu tunapenda wageni na tunawaheshimu. Kwa heshima tukae chini na wageni kwa heshima wabaki wamesimama. Tafadhali mwenye hoodie ya red, tafadhali simama kwa heshima za mbingu. Na tuwapigie makofi. Pastor Cyrus, umejisahau. Nimesema wenyeji, wageni. Wewe ni mwenyeji Pastor Cyrus. Jisikie ukiwa mahali patakatifu. Hii ni madhabahu imebarikiwa na watumishi wa Mungu. Tumesikia neno. Mtumishi wa asubuhi ametuambia tukuwe na macho ya kiroho, macho ya kiroho. Mtumishi wa Mungu, Bwana akubariki na hiyo neema izidi katika jina la Yesu. Kwa hiyo nafasi, ningeomba wageni wetu watusalimie, wakuja kwa madhabahu tu. One step, one step. Unajua ukikaribia madhabahu unakaribia baraka. Kwa heshima ndugu yangu, karibu sana na usikie ukiwa mahali patakatifu panapostahili. Na kama uko na hitaji, nimesikia umeokoka juzi. Congratulations. Kwa ufalme wa mbingu tunashangilia. Tunashangilia mmoja anapokuja katika ufalme wa mbingu. Tushangilie kwa vifijo na deremo. Vifijo na deremo. Wageni, wageni karibuni, karibuni. Karibuni mtuambie majina yenu. Mnapotoka ndugu yangu, karibu kumbele. Karibu kumbele. Na tutabariki. Karibuni wageni, karibuni. Karibu, wapigieni makofi wanapokuja. Wapigieni makofi. Karibuni sana. Ndugu yangu, tuanzishie na tumfurahie na tumlee katika wokovu. Maana hii safari unapookoka alafu ukose role model katika hii wokovu, utapata tu umerudi nyuma. Lakini kwa ajili ya ako karibu sana na our apostle. Najua na ninafahamu ya kwamba atamlea kiwokovu. Bwana wetu Yesu apewe sifa. Karibu sana ndugu yangu.
Kanisa, Bwana asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Sijasikia amen nzuri kutoka kwa nyuma.
Amen.
Sijasikia amen ya bass kaa yangu.
Amen.
Asante sana. Mimi ni mgeni sana kwa hii kanisa, lakini najua si mgeni sana kwa Bwana. Kama nimeingia, nimeingia.
Amen.
Nafurahia sana kwa sababu ya kuwapata na penye mmenikaribisha. Kwa majina mimi naitwa Duncan Wambui ama Duncan Wanyoike Wambui, lakini kunayo majina niliweza kuwa nikibatizwa kwa sababu ya mambo tofauti tofauti. Wananiita Mutiso Ndolo. Utashangaa kwa nini Apostle akaniita Ndolo. Sikuweza kumueleza, acha nimueleze vizuri kinagaubaga ni wote.
Amen.
Hiyo nilipewa kwa sababu ya kuweza kunena Kikamba sana.
Amen.
Nimwigua Kikamba.
Amen. Tunasikia, hata mimi nilikuwa nafikiri wewe ni Mkamba. Venye dada aliniambia, akaniambia niko na rafiki yangu anakuja kumjua Mungu, ametabika sana. Nilikuwa nafikiria ni Mkamba kwa sababu alikuwa ana ndolo, anaongea Kikamba. So I thought you are a Kamba, lakini Wambui sasa nimejua you are not a Kamba.
Kunena Kikamba ya ndicho chatumie ngetwa Ndolo. Anataka kubatizwa.
Amen. Tupigie Bwana wetu Yesu makofi.
Nakwa netikila.
Amen.
Lakini ni Mwikuyu na twĩ ndũũ mũno na Akamba.
Mwikuyu. Turega. Ati tumwendete Ngai muno.
Asante. Kwa hivyo asanteni sana. Mimi niliombewa kwa hii kanisa baada ya kuelekezwa kwa Apostle Joshua, nikiwa nimepitia mateso tofauti tofauti, nikiwa nimejihusisha na mambo ya kidunia, akaweza kufika pahali pale na akaweza kunikomboa.
Amen. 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 Amen.
Ilikuwa ni mateso kubwa na ilikuwa ni balaa hata kwake kunifungua vitu vingine.
Amen.
Sasa nafurahia, nasikia angalau niko napata nafuu. I think kama ungekuwa karibu ushuhudie, hata wewe ungemuogopa Apostle Joshua.
Amen. Amen.
Na akaniambia kanisa lenyewe, nilikuwa nimetembea hapa katikati ya wiki lakini hamkuwa.
Amen.
Na kanisa akaniambia inaitwa Heaven's Gate Ministry.
Ministry. Yeah.
Yeah. Na nikamueleza yote niliyopitia.
Chanzo cha hiyo maneno yote, na tukafanya mambo mingi sana. Nilimuomba tu ataniruhusu nitaweka YouTube, nitaenda kujionea, hata wewe utaenda tu kujionea hapo ukisifu, na pia mimi nitaonekana nikisifu nanyi.
Amen. Amen.
Na nafurahia nimeungana nanyi, nitakuwa tukisoma na nyinyi, nifanye kuombewa, fanya kufunguliwa minyororo.
Amen. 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 Amen.
Na kando na hayo, naona kuna ndugu zangu hapa ambao nawafahamu kidogo hivi wameweza kufika hapa.
Amen. Amen.
Hawa watu niliwaipata kwa Senior Dave siku moja, sijui walikuja kushuhudia ama nakuja kanisa ama sikuji.
Watatuambia tu. Amen.
Kwa sasa nimeshukuru sana. Hii langu ni kusema Bwana asifiwe, sifa zote ni zake.
Amen.
Na nimeshangaa sana pastor pale akitoa ushuhuda kidogo hapa akisema alianzisha kanisa pale fulani akiwa na bibi yake na watoto, watu wanasema ni wazimu. Mimi neno moja tu ningependa kuambia. Kuna mtu husema anaweza zaa mtoto na amlee, lakini akishakuwa mkubwa hawezi mtafuta mtoto, atafute mzazi.
Amen.
Lakini mimi sionagi hiyo kama ni kweli, lakini kila mtu ana maono yake.
Amen.
Mungu wakati aliumba binadamu na akawa baadaye atatuma mwanaye aje afe kwa sababu yetu sisi.
Amen.
Nani alitafuta mwingine? Nani alitafuta mwingine?
Mungu.
Bas. Kwa hivyo ningependa kusema hivi, hizi nafasi unaona zimebaki hapa, mimi tayari nimeshika nafasi yangu, nimejaza.
Amen. Hallelujah.
Nimejaza
Tumpigie Bwana wetu Yesu makofi kwa kupata mshirika katika jina la Yesu, mpendwa katika roho.
nafasi yangu, nimejaza. Kwa hivyo ningependa kusema pia nyinyi washirika na viongozi wa kanisa msichoke. Hiyo ndio ile kazi, ndio wito mlioitiwa.
Amen.
Hizi nafasi zisibaki empty.
Amen.
Najua ni kibarua ngumu juu hata mimi haikuwa rahisi kuingia hapa.
Amen.
Sijui ni miaka ngapi mara ya mwisho kuingia kanisa. Wacha tu niseme ukweli. Najua tu unaweza ona kama nimeingia hapa uniangalie uone kama nimeishi kwa kanisa. Lakini ni ile kazi pastor amefanya ndio nifike hapa na kupata hiyo uvumilivu wa kuongea vile naongea.
Amen.
Hata sikuwa nafikiria microphone itashika kwa mkono.
Amen.
So nashukuru sana.
Amen.
Nashukuru na tutaendelea kushirikiana.
Amen.
Nitakuwa nafasi yangu, utakuwa ukiniona hapo. Na pia wewe ningekuomba usiwe ni leo nikuja, nikikuja niwe nikikuona.
Amen.
Na nitajaribu kuongelesha wengine tuje wengi, kama watakubali pia mimi nitakuwa na hiyo kazi.
Amen. Amen. Asante sana.
Asante.
Ningeomba uambie watu umesema tukufuate YouTube, sijui na ni YouTube unajiita nani? Umetuambia tu tukufuate. Sasa sijajua tutakufuata kwa njia gani.
Okay, YouTube nilikuwa na sana sana napea watu ripoti kulingana na mambo nilikuwa napitia kwa maisha.
Yes.
Lakini sasa juu sasa imenielekeza ikakuja mpaka kwa kanisa.
Yes.
Pia we kama utaniruhusu utajiona hapo. Hiyo wacha ikuwe request, inakuwa ni request. Nisiende kuweka hapo mambo yangu ikuwe tena mashtaka, sipendi mashtaka.
Yes. Yes. Yes.
Pale kwa YouTube uta search Dr. Bumba.
Dr. Dumba.
Dr. Bumba.
Dumba. Okay.
B U M B A.
Okay.
Dr. Bumba.
Okay.
Na ni vizuri tu umeniambia niwaambie hivyo, lakini ukifika hapo basi ufanye hilo, maana nasikiaga ikiambiwa ifanyiwe hapo.
Subscribe, follow, boost.
Haifanyangwi kwa kanisa, lakini juu sasa nimepewa hiyo fursa, itanisaidia tu kanisa.
Yes. Yes. Tutaeneza injili.
Tunaeneza injili sana.
Tutaeneza injili. Yes.
Mkiniruhusu tu tukihubiri hapa, tukisifu, tukishukuru Mungu.
Yes. Yes.
Mkiniruhusu tu nitakuwa naeneza apostle hapo, tukaweza tu kumuinua.
Yes.
Hata mimi ningependa kanisa hili liinuke, maanake nilikuja kusaidika.
Oh yes.
Yeah.
Yes.
Nakumbuka Senior Dave akinitoa pahali kwa pahali studio yake iko. Nilikuwa na
Tumejiachilia mbele zako Baba, hata kutake over right now. Maana madhabahu yako tunaikabidhi kinywani mwako Baba, kidaroni kwa mahali hapa Jehova, tumesalenda mbele zako. Asante kwa sababu ya mafundisho ambayo tumefundishwa asubuhi, tumeambiwa sio sisi tena, bali ni Kristo anayeishi ndani yetu, bali ni Kristo anayetembea ndani yetu. Na ndio maana Yesu unasema mwangaza wako Baba uanze kung'aa mahali hapa, mwangaza wako Baba uanze kung'aa mahali hapa Baba, Wako Baba, waanze kung'aa mahali hapa in the mighty name of Jesus.
Yesu umekubali, kubali ukatutawale, ukaingia ndani yetu, ukaingia ndani yetu, ukatutenganishe na kila uovu wote, ukatutenganishe na kila madhabahu na kila maroho na tulifungwa maroho tukaunganishwa.
Baba, unaweza, unaweza kimbilio, unaweza Wasaivya, unaweza Mfalme wa Falme, unaweza Mungu wa neema, unaweza Mungu wa mbinguni, unaweza Mungu wa utukufu, unaweza Mungu wa milele, unaweza Mungu wa neema, kwa kuachilia neema yako mahali hapa, ianze kutembea kwa madhabahu hii, ianze kutembea kwa kila mmoja ameingia mahali hapa.
Yesu apokee, Yesu onekane.
Angalia wana wako Baba, wametembea madhabahuni, wote wanakuhitaji, wote wanakuhitaji, wamekuja kushuhudia uwepo wako, wamekuja kushuhudia neema yako, wamekuja kushuhudia kibali chako, wamekuja kushuhudia baraka zako Baba, wanakuhitaji.
Sasa Yesu nimesimama nikisema nimeomba ukatukubali, ukatuitikie tena. Yesu ukatuokoe, ukatusafishe. Yesu katika safari hii Baba, ukatukubali.
Thank you Jehova Maridima, na wakati umefika Baba, uendelee kutukuza Jehova, ili sifa zote na utukufu Bwana wa Bwana zikurudie katika kilimwengu cha nje.
Yesu ni asante. Unastahili sifa na tunakuabudu kila Jehova. Yesu ninakuinua
Wewe ndio unajua mahali umetutoa, wewe ndio unajua mahali umetuokoa Baba, si kwa nguvu zetu, hata si kwa uwezo wetu, lakini ni kwa Roho wako Mtakatifu ndio ameenda kutembea siku ya leo. Hata wale wageni wanatembea, wale walio njiani, my Father, wanajiandaa kwa ajili ya kuja kushiriki pamoja nasi. Yesu walinde, naomba Yesu walinde, naomba Yesu walinde, naomba Yesu walinde, naomba Yesu waonekanie, naomba Yesu akapate neema yako, na hata washirika maridhiwa walio katika mahali hapa Baba, na wakabidhi kinywani mwako maneno, ninajua watabaki jinsi ambavyo wameingia, maana wema wa Mungu unaenda kushuka ndani yao.
Wengine wanahangaika na wanafanya kazi ambazo sio za watu wako Jehova. Yesu, ninaomba siku ya leo nikiwa katika haya madhabahu Mfalme Yesu, ukatembelee watu wako, ukae Mtakatifu Jehova, ipate kukagua mioyo ya watu wako Jehova.
Neema ya Mungu Mungu zinaenda kushuka, baraka za Mungu zinaenda kushuka, zinaenda kutembea mahali hapa, zinaenda kutembea mahali hapa.
Yesu, tazama
Ninajua kwamba wataona wokovu, ninajua kwamba wataona mkono wako Baba, mkono wako umeinuliwa. Ni nani asiyeona Jehova? Mkono wako umeinuliwa, mkono wako unaponya, mkono wako unaokoa, mkono wako unaokoa, mkono wako unatakasa, mkono wako unabariki.
Tawala Yesu, tawala madhabahu Yesu,
Wacha mkono wako Baba uanze kutenda kazi right now. Wacha mkono wako Baba uanze kutenda kazi right now, maana mkono wako unatenda, mkono wako unatenda Jehova, mkono wako unatenda kazi Baba, anza kubariki Jehova.
naachilia moto, moto wa Mtakatifu. Yesu, Ukaende na watu wako wanaojilinganisha, wanaojifananisha, wanaojificha katika madhabahu yako.
Inaitisha Roho wa Bwana aanze kushuka ndani ya wapendwa hawa. Roho wa Bwana akashuke katikati ya manabii hawa, ashuke katikati ya waimbaji, akute kashuke katikati ya minista, katika jina la Yesu Kristo.
Maana Jehova, wengine Jehova wanakuja kujificha Jehova.
Roho wa Mungu ndio huo sasa, na anatenda kazi right now, na anatenda kazi right now, na anaponya wagonjwa, na anaponya wagonjwa wale ambao wameshikwa mateka na ulimwengu wa giza.
Naomba Yesu ukajidhihirishe, naomba Yesu ukajidhihirishe, naomba Yesu ukajidhihirishe. Baba, katika madhabahu yako, katika nyumba yako Yesu, wanaojifananisha wanaojifananisha na jina lako Jehova.
Inaachilia moto sasa, inaachilia moto sasa, inasema wakombolewe, inasema waokoke sasa, inasema nuru mpya, inasema neema mpya, inasema neema mpya taifa la ianze kutembea Maridima.
Yesu, naomba ukajidhihirishe. Yesu, naomba ukajidhihirishe. Yesu, naomba ukajidhihirishe.
Tunakamata mkuanga wa eneo hii Maridima, mkuanga wa eneo hii na katika arena Maridima, tunamkamata sasa, tunamweka chini ya miguu yetu, na mkuanga wa vita, na mkuanga wa visiji, na mkuanga wa baraba, na mkuanga wa singanjo, tunawakamata right now, tunawatangazia siku ya leo, hawana uwezo na wana nguvu.
Naachilia moto wako Mtakatifu, naachilia moto wako Mtakatifu, ukalete kila roho zote, ukalete kila maroho zote zinazojifananisha nawe, zinazojificha katika nyumba yako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Tawala, tawala, kuna Yesu onekanie, onekanie Jehova, ukitenda katika kazi yako, hakuna
Kanisa la Kristo inaenda kuenea, kanisa la Bwana inaenda kuchipuka, kanisa la Mungu inaenda kuinuka sasa, inaenda kuinuliwa juu, inaenda kuinuliwa juu. Maana maandiko inasema katika kitabu la Bwana
ninakuabudu Yesu, tunakuabudu
Mika 4:1, mlima wako utainuliwa juu juu ya milima yote. Baba, inasema ni mlima wako unaenda kuinuliwa. Asante kwa sababu ya Bwana Roho amesha kukubali Baba, ameokoka siku ya leo na amekubali kutumikia. Inaomba mtumie, inaomba kamtumie, inaomba kamtumie kama mwana wako Baba, inaomba kamtumie kama mwana wako Masia, inaomba mtumie Bwana, jambo kamuonekanie. Inaponja kila maagano, inaponja kila madhabahu, inaponja kila upande wa giza, inaponja maroho yote ya vifungo, maroho yote ya laana yenye inatanda mbele ya watu wako, ikifunga destiny zao, ikifunga baraka zao. Kwa jina la Yesu Maridima, inaenda kuvunja, inaenda kuvunja, inaenda kuvunja, inaenda kuvunja kila maagano, inavunja kila maagano, inavunja kila maagano, inavunja kila maagano, inavunja kila ufalme kwa jina la Baba na la Mwana.
Shughulika juu ya watu wako Yesu, shughulika juu ya watu wako Yesu, shughulika juu ya watu wako Yesu, angaza ndani ya watu wako Yesu, angaza ndani ya watu wako Yesu, angaza Yesu, angaza Baba, angaza Yesu, angaza
Inasema sarabatike kila maroho ya giza, inasema isarabatike. Maandiko inaniambia mbinguni kuna furaha katika mmoja wako atakapokukubali. Angalia neema hii my Father, inaenda kushuka na Angalia neema hii, my Father, inaenda kutenda kazi.
tawala
Angalia neema hii, my Redeemer, inaenda kutenda kazi katika mahali hapa, maana kuna mwingine aliye kama wewe Jehova. In the mighty name of Jesus, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, na utainuliwa na kutukuzwa.
Jina la Yesu Kristo. Hakuna aliye kama wewe. Nikufananishe na nini Jehova? Nikufananishe na nini Masia?
Nakushukuru Jehova Mighty, nakushukuru Mwana wa Mungu, maana hakuna mwingine aliye kama wewe. Wewe unayetenda maeneo, unayefungua Bwana wa Bwana, anza kufungua watu wako. Roho wa Mungu akashuke na akatende, Roho Mtakatifu akatembee ndani ya madhabahu haya. Roho wa Bwana atembee ndani ya madhabahu, Roho wa Bwana atembee ndani ya madhabahu, na akaanze kutakasa Jehova, akafungue hiyo mzigo, akafungue hiyo mzigo, akafungue mtumishi wako katika jina la Yesu. Huyu ninaenda kumkomboa, ninaachilia moto right now, ninaachilia moto right now kwa jina la Yesu Bwana wa Bwana, ninaenda kukomboa, ninaachilia neema yako Bwana, ninaachilia neema yako Bwana, ninaachilia damu yako Nabii, ninaachilia damu yako Masia katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Baba, unastahili na unaweza in the name of Jesus. Yes. Ona, ona. Katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai, twasema ni asante Bwana wa Bwana, twasema ni asante Mtakatifu wa Takatifu, twasema ni asante Mungu wa mbinguni Jehova. Pokea sifa na utukufu na zote zako. Imefika wakati Jehova utukuzwe, imefika wakati Jehova uinuliwe Baba. Mungu, mtumishi wako na mwachilia damu yako, naomba utakase Jehova na utakase wapendwa ambao wameingia mahali hapa, maana damu ya Yesu inaenda kuwatakasa, maana damu ya Yesu inaenda kuwasafisha, maana damu ya Yesu inaenda kuwatoa. Damu inayonena mema kuliko ile ya Abeli inasema iwatakase kuanzia siku ya leo, mahali ambapo walikuwa wamekamatwa na adui shetani, inasema ya kwamba ana nguvu, inasema ya kwamba ana uwezo. Unaachilia baraka, unaachilia miujiza katika madhabahu hii, unakamata roho za madevil worship na maneno minane, roho za waganga, roho za laana na mikosa, unaenda kuivunja leti nao, unaiteketeza na moto wa Roho Mtakatifu maidima. Asante kwa sababu ya siku ya leo, ikajawe na wema wako na fadhili zako Jehova, ukatuongoza katika haki na katika roho, na katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, tuombe tukiamini. Amen. Thank you Jesus. Asante mwana wa Mungu aliye hai. Asante mtakatifu wa takatifu. Asante Bwana wa majeshi. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Libariki kanisa lako, uweze kuliinua na kulitukuza, na saa hii Bwana ukapokee sifa na utukufu, maana zote ni zako. Katika jina la Yesu tuombe tukiamini. Yes. Punga nabii, in the name of Jesus. Asante.
Wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kupewa sifa wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kupewa sifa wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba.
Wewe,
Ni Mungu Baba.
wewe,
Ni Mungu Baba.
wewe,
Ni Mungu Baba. Ni Mungu Baba. Ni Mungu Baba. Oh, ni Mungu Baba.
unastahili kupewa sifa wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kusujudiwa wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kupewa sifa wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba.
Sema wewe,
Ni Mungu Baba.
sema wewe,
Ni Mungu Baba.
Ni Mungu Baba, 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 ni Mungu Baba.
Unastahili kupewa sifa wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa wewe, ni Mungu Baba.
Unastahili kuinuliwa wewe.
Niliwaambia mimi ni mwanzilishi tu. Mimi kuna mahali ninaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi kuna mahali Mungu ananituma. Na ninapotazama mtumishi wa Mungu amekuja. Sijui chukua simu, sikia kwa free. Anataka kunipeleka mataifa. Haleluya. Sasa inahudumia watu wa mataifa. Hata kuna mtu ametununulia piti 5 kutoka UK. Sema amina. Amen. Kuna wakati unanitafuta, unanipigia simu, haiwezi kaingia. Utumishi wa Mungu ulikuwa ndani ya Roho. Na Roho wa Mungu anakuongeleshanga. Bwana Yesu apewe sifa. Roho wa Bwana anakuongeleshanga. Hivyo umewaambia ndivyo ilivyo. Haleluya. Mimi nitaache nimewajengea kanisa vizuri, maana this is a mother church. Kama wachungaji wana Mungu amewaleta mahali hapa, muweze kujua ya kwamba nyinyi ndio mmeitwa mshikilie kanisa. Mimi mwaka moja miaka mbili hamtaniona, mwaka moja na nusu. Yesu alikuwa ministry miaka 3 na nusu. Nitakuwa nimeenda kuhudumia watu wengine wenye watakuwa wananipenda zaidi. Haleluya. Wenye wanajua maana ya mafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu wakati unakuja, wewe cheza tu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeambiwa tu wewe cheza tu. Haleluya. Kwa hiyo tumpigie makofi mazuri mtumishi wa Mungu. Tumeshukuru sana, tumebarikiwa. Mungu akubariki na tunakaribisha now and then. Haleluya. Kila siku hata ukipata Thursday fellowship unakuja hapo unapatia watu neno. Haleluya. Ukiwa unasaidiana na Pastor Joy, najua kwamba kazi itaenda mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Ya, hiyo ni baraka kubwa. Si mseme akuwe wetu. Haleluya. Milele na milele. Na mjue tuko live. Na bado kuna wengine wanakuja kwa studio bado. Mjue tuko live. Tutapelekwa, tutajiona tu kwa TV ama kwa YouTube huko tu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nataka waimbaji wakaweze kusimama ili wakuja hapa mbele tukaweze kuingia katika kipindi cha sifa na worship. Haleluya. Programu akijiandaa kwa ajili ya wema wa Bwana. Asante. Karibu Mr. Doro, naweza kusimama. Karibisheni tu, karibisheni tu kwa furaha. Pia atafanya ujulikane nchi za nje, mataifa huko.
Asante sana. Yes.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unapoona ndugu yangu aliokoka last week. Haleluya. Na saa hii anataka kutumikia Mungu.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ni wetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. 1 2. Karibu. 1 2. Wacha waendelee.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Mkono wa Bwana daima, milele daima, umenizunguka daima, milele daima. Mkono wa Bwana daima, milele daima, umenizunguka daima, milele daima. Mkono wa Bwana daima, milele daima, umenizunguka daima, milele daima.
Bwana daima, milele daima, umenizunguka daima, milele daima.
Inua Yesu, inua.
Inua, inua, wengi,
Inua Yesu, inua. Basi Yesu, basi. Haya, ruka, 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 ruka. Rukia Bwana, rukia.
rudia, rudia, rudia.
Rukia Bwana, rukia. Rukia Bwana, rukia. Ai, shangwe na vigelegele. Inuliwe Bwana wa mabwana, inuliwe ametenda mema.
Uinuliwe mwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Inuliwe Bwana wa mabwana, inuliwe ametenda mema.
Uinuliwe mwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Sifa Mungu aliyetuumba, sifa ametenda mema.
Ainuliwe mwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema.
Amefanya nini?
Ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema.
Haya, shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Ay, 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 ay.
Cheza kwa Yesu. Cheza, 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 cheza. Muziki kwa Yesu. Nasema cheza kwa Yesu. Wewe simama tu. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe.
Kama
Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe.
kama wewe,
Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe.
kama wewe,
Mungu kama wewe.
kama wewe,
Ai, Mungu kama wewe.
kama wewe,
Kama wewe.
kama wewe,
Kama wewe.
kama wewe,
Katikati ya miungu tena Mungu kama wewe.
kama wewe,
Katikati
Tunafurahia neno lake Bwana wa mabwana.
Nafurahia neno lake Bwana wa mabwana.
Tunafurahia neno lake Bwana wa mabwana.
Nafurahia neno lake Bwana wa mabwana.
Tunafurahia neno lake Bwana wa mabwana.
Nafurahia neno lake Bwana wa mabwana.
Tunafurahia Yesu wangu milele milele.
Nafurahia neno lake Bwana wa mabwana.
Oh, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Oh, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Cheza, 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 cheza. Oh, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, tu ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Oh, amebariki kanisa, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Oh, ametenda makuu, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Oh, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, tu ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Oh, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Oh, amebariki kanisa, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Oh, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, tu ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Cheza, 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 cheza. Cheza kwa Yesu. Uketie juu sana Bwana uinuliwe. Uketie juu sana Bwana uinuliwe. Sema.
Uketie juu sana Bwana uinuliwe. Uketie juu sana Bwana uinuliwe.
Uketie juu sana Bwana uinuliwe. Uketie juu sana Bwana uinuliwe. Sema.
Uketie juu sana Bwana uinuliwe.
Juu sana Bwana uinuliwe. Haya, uketie juu sana Bwana.
Uinuliwe.
Uketie juu sana Bwana uinuliwe. Uketie juu sana Bwana uinuliwe.
Uketie juu sana Bwana uinuliwe.
Haya, uketie juu sana
Bwana uinuliwe.
Uketie juu sana Bwana uinuliwe. Uketie juu sana Bwana uinuliwe.
Uketie juu sana Bwana uinuliwe.
Haya, uketie juu
Uketie juu sana Bwana uinuliwe.
Sifa tunampa Bwana, utukufu tunampa jemedari. Kwa Yesu nimelindwa, tena nimezingirwa zaidi, nimefunikwa. Kwa Yesu sitatoka kama. Sifa tunampa Bwana, utukufu tunampa jemedari. Kwa Yesu nimelindwa, tena zaidi nimefunikwa. Kwa Yesu sitatoka. Sifa tunampa Bwana, utukufu tunampa jemedari. Kwa Yesu nimelindwa, tena nimezingirwa zaidi, nimefunikwa. Kwa Yesu sitatoka. Sema.
Sifa inampa Bwana.
Utukufu tunampa jemedari. Kwa Yesu nimelindwa, tena nimezingirwa zaidi, nimefunikwa. Kwa Yesu sitatoka. Cheza, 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 cheza kwa Yesu. Cheza, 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 cheza. Makofi ya juu. Makofi ya juu. Makofi ya chini. Pande pande. Pande mwingine. Ngoma ya Yesu ni ngoma poa. Ngoma ya Yesu ni ngoma poa. Iliyochezwa na Mfalme Daudi. Iliyochezwa na Mfalme Daudi.
Ngoma